Tunaingia sasa kwenye jambo kubwa, jambo ambalo mashabiki na wanachama wa Young Africans wanataka kujua kuhusu mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Young Africans tumedhamiria msimu huu kucheza group stage. Hiyo ni dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuna dhamira kuhakikisha Young Africans itacheza group stage msimu huu. Wao wanaozungumza tuna mlima mkubwa wa kupanda, sisi ndo wapandaji huo mlima. Hatutaki mtu mwingine yeyote atusemee. Sisi tunajua malengo yetu, tunajua nguvu yetu, tunajua dhamira yetu na tuko tayari sio tu kumuondoa, kumsambaratisha Al Hilal. Kwa kufungua, nimkaribishe kwanza CEO Young Africans, CEO mwenye uzoefu. Watu mnazungumza hamsemi vizuri wasifu wake. Mr. Andre Ntine alikuwepo kwenye kikosi cha TP Mazembe kilichocheza klabu bingwa ya dunia. Sijui kama mnaelewa, klabu bingwa ya dunia. Mr. Andre Ntine alikuwepo pale. Kwa hiyo kama unazungumzia uzoefu, hapa ndipo umelala. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana maono na ana uzoefu kutuvusha katika nyakati ngumu. Mr. Andre Ntine, karibu sana.
Asante sana, Ali. Yanga has big aspirations for the season 2023, 2022, 2023. There are two things. We have the league to play, would like to win the league again. And in that vein, we have a match against Ruvu on Monday. We would also like to do better than we've ever done in the CAF Champions League. And as you all know, on the 8th, we play the first leg against Al Hilal. We appeal to all our fans to support the team, to come out in numbers for all our matches, and to remember that they are the 12th player when we play. Their support is very important for the team. It is very important for the morale of the team to motivate the players. So our appeal is that the fans should come in numbers into the stadium. It makes a big difference. Inshallah, we will complete or do well in the first leg to make the second leg a formality. But we can't do it without the support of the fans. So we appeal to the fans to come and support the team, and for all of you to support the team, be you Yanga or Tanzanian, because this Yanga represents Tanzania. In the same breath, I would like to wish all the teams participating in CAF matches, as in the Champions League and Simba and the Confederation Cup Azam, I'd like to wish them all the very best of luck. Thank you.
Shukrani sana CEO. Kubwa ambalo CEO ni mchezo muhimu kwa sababu sisi malengo yetu sio kutetea tu ubingwa, ni kupiga hizi unbeaten mara tatu mfululizo. Tunataka tucheze misimu mitatu bila kupoteza mchezo wowote wa ligi. Sasa hivi tuna michezo 41 ya ligi na hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kama Young Africans, timu ambayo inatakiwa itengeneze rekodi, tunataka tuendeleze rekodi hiyo kwa kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre ametoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tuimalize hii shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha amsha ya mashabiki wetu wa Young Africans.
Kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Capacity ile ya watu 60,000 Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kuujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kushangilia timu yetu. Tutakuwa na kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kukishuhudia kikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa Al Hilal. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia heri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Amezitakia heri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amwandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati. Na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Zungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii haya mnayoandika yanayosemwa kwamba Yanga sio muda gani haijashiriki makundi, wanaona. Na sasa ningependa tuweke utaratibu, tupokee maswali yote au tuwe tunajibu moja moja? Yote haya. Mwenye swali lingine? Karibu. Njoo, njoo shekhe, mbona unaogopa? Sio na wasiwasi bwana. Unataka maji? Kwanza la Zuberi kutoka Kitenge TV anauliza kuhusu kauli mbiu ambayo imetoka mitandaoni. Kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli mbiu ya Young Africans. Haikutoka tu mitandaoni. Ile ni kauli mbiu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kimataifa. Na ningependa niirudie tena. Iwe jua iwe mvua. Hapo mwisho hapo kila mtu anaongezea la kwake. Lakini iwe jua iwe mvua. Mimi naongezea moja hapo. Iwe jua iwe mvua, tutawapiga kama ngoma. Sio unaweza kurudia hiyo. Kwa hiyo Bwana Zuberi, kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli ya taasisi Young Africans. Na ni kauli ambayo sasa hivi ni kauli ya taifa lote. Young Africans tukitoa slogan ni slogan ya taifa lote. Hatutarajii kusikia kuna kauli mbiu nyingine itakuja hapo. Hiyo ni kauli ya taifa na tunakwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Swala la pili la bwana Cosmos ameuliza kuhusu rekodi za Al Hilal, sisi Young Africans tumejiandaje? Sasa hili swali ningependa kwanza aanze kulijibu CEO, alafu na mimi nitakuja kujazia nyama. Welcome.
It's an interesting question you ask. But the first comment I'll make is that while history is important, the present is more important. Young Africans, the brand is growing, the quality of our football is improving. We are going places. So we respect the opponent, but we intend to win, nothing else.
Bwana CEO namna hii mpaka raha. Yaani kwa kifupi tu. Piga pointi kamaliza. CEO amesema hivi, historia ni muhimu. Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi. Na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal imecheza fainali za kombe la Afrika.
Mwaka Al Hilal inacheza fainali la kombe la Afrika, wallahi nyie wote hapa mlikuwa mjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyie wote mlikuwa mjazaliwa hapa. Imecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90 hapa. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92, miaka mingapi imepita? Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao, quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans, rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuwaambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na nyinyi wote ni mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, waka qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma story yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio katoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki, yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nilisikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Nasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii. Mimi nitawapa mfano kwenye Confederation, kombe la shirikisho ambalo Azam FC anaanzia away, si ndio? Kama Namungo ana pointi 2 kwenye Confederation. Azam FC ana point. Kwa nini Azam FC anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani? Kwa sababu kule timu nyingi kwenye poti yake ni ngeni. Kwa hiyo mwenye pointi 1 amekuwa mkubwa. Sio kama unanielewa. Lakini kama Namungo ingeanzia Confederation kwa mujibu wa kigezo cha point, Namungo ingekuwa kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo wale unapozungumza kuhusu mkubwa wa kuanzia nyumbani na ugenini, lazima uwe na capacity ya kujua kwanza kwa nini CAF huwa wanapanga timu ikaanzia ugenini na nyumbani. Kwa hiyo kuhusu rekodi nafikiri sio ameweka sawa, na sisi tunaomba tuzungumze wakati ulionao jinsi gani Young Africans tunajiandaa kwenye mchezo huu. Swala la tatu lilikuwa ni mara nyingi Yanga inapata matokeo kipindi cha pili. Ameuliza Hamza Fumo. Hamza Fumo, ni kwambie kitu kimoja shehe wangu. Ukisema mara nyingi, ningependa ungekuja na takwimu mara nyingi mara ngapi? Yaani mara nyingi mara ngapi ambazo wewe uko nazo kwenye takwimu zako Young Africans imeshinda magoli kipindi cha pili. Nafikiri anazungumzia mechi ya Zalan. Nafikiri alikuwa amejikita kwenye mechi ya Zalan ambayo Young Africans ilishinda magoli yake kipindi cha pili. Lakini ziko mechi home and away. Mechi sisi kwa mfano mechi unazotaka kuzitaja wewe, sisi miaka 4 mfululizo, fuatilia takwimu kwenye ligi ambayo tunacheza kwenye ligi. Unajua ukisema takwimu lazima uende kwenye ligi. Yaani takwimu namba huwa hazidanganyi na namba hazina maelezo mengi, unazitaja zinawekwa mezani. Ukisema takwimu, Young Africans mpaka sasa hivi tumecheza michezo kwenye ligi, unaifahamu. Uende labda la season ukaangalie, alafu uje utuambie bwana, kwenye michezo 30 Young Africans imecheza michezo 16 au michezo 20, mmepata matokeo kipindi cha pili. Lakini kubwa nikwambie, hapa kwenye group stage Sisi tunachokiangalia ni kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Ndio Champions League, ndio target hiyo. Hii ni knockout. Tunaangalia tunashinda vipi kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hata kama tutafunga goli dakika 90 Sheikh, sisi Young Africans tutalishangilia sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii tunafunga magoli kipindi cha ngapi? Cha pili. Next time ningependa unijie na takwimu za kutosha. Alafu kuhusu Champions League ni hatua ya knockout, hatua ya mtoano, sisi kwetu na kwao. Kwa hiyo sisi Young Africans tutachokitafuta ni ushindi, kuhakikisha tumesonga mbele. Kama kuna swali lingine la mwisho,